Yes, na mwana michezo, karibu katika chaneli yako hii ya YouTube. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Kwa habari nyingi za kimichezo, wewe ambaye unaungana nami na kwa mara yako ya kwanza, usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi za kimichezo hewani. Na mwana michezo, tukianzia kule kutoka katika klabu ya Yanga ambapo mwanasheria Simon Patrick kwa niaba ya mteja wake Ghalib Said Mohamed GSM wamemwandikia demand letter notice mwanachama wa Yanga Juma Ali Magoma wakitaka fidia shilingi bilioni 100 kwa tuhuma za kumchafua na kumsemea kauli za uongo GSM ambaye ni Ghalib Said Mohamed. Barua hiyo iliandikwa Agosti 13 mwaka 2024, imenukuu sehemu ya mahojiano ya Juma Magoma na S500 TV ikisema hivi: baadhi ya watu wake wanazungumza kabisa serikali ya Mama Samia yeye kaishika mkononi. Simon Patrick kwa niaba ya mteja wake wamemtaka mzee Magoma athibitishe kauli hiyo GSM aliitoa wapi. Akishindwa kuthibitisha, mteja wake GSM ameomba mambo matatu yafanyike kulinda jina na heshima yake kwa jamii. Jambo la kwanza, mzee Magoma aombe radhi hadharani kwa madai ya kutoa kauli ambayo mteja wake hajawahi kuisema popote. Na namba mbili, amwandikie barua ya kumwomba radhi moja kwa moja GSM, na jambo la tatu ni kumlipa fidia shilingi bilioni 100 kwa tuhuma za kumchafua na za kumchonganisha. Kwa mzee Magoma amepewa mambo haya matatu. Jambo la kwanza ni aombe radhi hadharani kwa kutoa kauli ambayo imeweza kumchafua GSM Ghalib Said Mohamed, na jambo la pili aandike barua ya kuomba radhi moja kwa moja kwa GSM, na jambo la tatu pia fidia ya shilingi bilioni 100 kwa tuhuma za kumchafua na kumchonganisha. Taarifa zingine mwana michezo ni kwamba baada ya tukio la mchezo wa show, kocha Nabi aliniambia kuwa siwezi kufanya hivyo ikiwa timu inapoteza na inapofanya ni lazima nihakikishe nafanya kwa maendeleo, kushambulia, kusonga mbele ili timu iweze kufaidika. Wakati wa mazungumzo yetu kocha alisema hana tatizo na ujuzi wangu, lakini lazima nishambulie na nisifanye ustadi wa kurudi nyuma kwa sababu timu hainufaiki hata kidogo na kupiga chenga tunaposhinda. Jambo lingine, bado ninaamini kucheza mpira kuna nafasi katika soka la kulipwa. Tuna mashabiki wa kuburudisha, lakini inategemea ni lini utafanya hivyo, ni matokeo gani, timu inayoongoza na au kupoteza. Mambo hayo yote yanatumika. Nilichojifunza ni kwamba sitakiwi kupiga chenga wakati timu inapoteza, napaswa kupiga chenga karibu dakika 80, lakini tu wakati timu inashinda. Haya ameyasema Mfundo Vilakazi, nyota wa Kaizer Chiefs. Habari nyingine mwanamichezo ni kwamba updates, Simba Sports Club, klabu ya wekundu wa Msimbazi kutoka Kariakoo, wamemtumia taarifa nyingine golikipa Aishi Salum Manula kuripoti kambini. Dirisha la usajili nchini limeshafungwa na Simba hawajamuuza wala kumtoa kwa mkopo Aishi Salum Manula kama kipa wa timu hiyo kwenda klabu yoyote. Wakati ambao Manula hajaripoti kambini, Simba Sports Club wanaendelea kumlipa stahiki zake kama ilivyokuwa kwenye mkataba wake, yale makubaliano ambayo aliingia katika mkataba wake kipindi alipojiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi. Taarifa nyingine mwanamchezo, ambapo klabu ya Vita ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC imemtambulisha Kevin Bakambu Nkamoma mwenye umri wa miaka 18 kama kiungo wao mshambuliaji kuelekea msimu ujao. Nkamoma amesaini mkataba wa miaka 4 akitokea klabu ya AS Nomad Sports. Na mwanamichezo, nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Hii inaitwa Junior Michezo, Habari na Burudani. Hii inaitwa Junior Media, Michezo, Habari na Burudani. Na mimi nilikuletea habari hizi naitwa Junior. Nikushukuru sana kwa kuendelea nami, kuungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza Unaungana nami, usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi za kimichezo hewani. Mwanamichezo, nikushukuru sana, lakini kukumbushe mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vijavyo vizuri na bora zaidi kutoka katika chaneli yako. Kutokea hapa sina la ziada, nikutakia usikivu mwema na ufuatiliaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea katika chaneli yako ipendo. Usisahau kuniandikia ujumbe wako mfupi, share, like pamoja na kusubscribe, na itakuwa poa sana. Mwanamichezo na mwanahabari wangu unaenda kunifuatilia, nikushukuru sana, lakini kutokea hapa nikutakia siku njema. Asante kwa kunifuatilia na asante kwa kusubscribe, share na kucomment. Nikutakia siku njema. Bye bye.